Wakati wa matembezi hayo yaliyoanzia Matano Manne huko Ganze, Nyamu alisema lengo lilikuwa kuwaelekeza washikadau njia bora za kuishi na wanyamapori kwa kuzingatia vigezo vya usalama, na akawashauri wawe wakitoa ripoti kuhusu visa vyovyote vya uvamizi kwa idara zinazohusika ili hatua zifaazo zichukuliwe.
Matembezi haya ni ya kutoa hamasa, kuhamasisha wananchi jinsi ya kuishi na huyu mnyama ndovu pamoja na wanyama wengine. Lakini pia tunawakumbusha wananchi ya kwamba vile watakaoweza kufanya. Msingi tu mnyama akitokea kwa mashamba yake ama wapatane na yeye, ni ile tu kumuelimisha, sababu nimeona kwamba maeneo mengi nimekuwa, wananchi bado hawajajua hatari za ule mnyama, anawezaje epukana na huyu mnyama.
Matembezi hayo yaliyokuwa na ujumbe "Pembe za ndovu ni mali yao" yalidhamiria kuwahimiza wakazi waache kuwaua ndovu kiholela.
Some broken hearts never mend. Some men.
Likifanya kazi kwa ushirikiano na shirika la huduma kwa wanyamapori KWS, shirika hilo hutoa hamasisho kuwa watu wanaoathiriwa na uvamizi wa ndovu wanafaa kuwasilisha malalamishi yao kwa maafisa wa KWS ili hatua mwafaka zichukuliwe.
Ni kupata wahisani ambao wamejitolea kutoa hiyo hamasa, na hata kufikia saa hii wananchi wamepata kuelewa umuhimu wa huyu ndovu na jinsi gani vile tunaweza kumdhibiti ama kuishi pamoja na maeneo yake.
Nyamu alisikitika kuwa maafisa wa KWS ambao ndio wamejumuika kuwalinda wanyamapori hukosa vifaa muhimu vya kutekeleza kazi yao.
Ombi moja ningekuwa nalo ni kwamba nimeona shirika la Kenya Wildlife Service halijapata udhamini wa kutosha. Ningeuliza serikali kuu watoe fedha. Hawa watu hawana pesa, gari zao ni bovu, hawana maofficers. Ninajua ya kwamba zile pesa wanazopata kwa serikali ni haba sana. Utalii hauwezi ukawa ndio unafadhili mambo ya uhifadhi kusaidia hawa wanyama wetu.
Chifu wa lokesheni ya Mlima wa Ndege, Karisa Chai, alisema uvamizi wa wanyamapori katika makazi ya watu umekuwa tatizo kubwa kwa miaka nyingi, lakini kutokana na hamasisho hilo, wananchi wataelewa jinsi ya kuishi vyema karibu na mbuga za wanyamapori na kunapotokea tatizo wafuate taratibu zilizowekwa kisheria kama ni kudai fidia.
Sababu tulikuwa bado hatujapata elimu juu ya mambo haya ya kuwatunza hawa ndovu, lakini tunashukuru kwa ndugu yetu Jimmy ambaye aliweza kutembea huku na akatuelimisha juu ya utunzaji wa ndovu.
Brian Nzioki, Undugu TV.